Tamba tamba tase ngoba tase Mungu mzimu tatu ukagone nongo. Tamba tase ngoba tase Mungu mzimu ukagone. Jamaa kumbuka ukagone nongo. Tamba tase ngoba tase Mungu mzimu ukagone. Uja hafizi ukagone nongo. Tamba tase ngoba tase Mungu mzimu ukagone. Tamba tamba tase ngoba tase Mungu mzimu tatu ukagone nongo. Tamba tase ngoba tase Mungu. Ngoja niongee mzimu hapa mama. Bwana mzimu nimekuja. Nimemleta huyu dada. Amekuja kumwambia mdogo wake msamaha. Hawezi kuja huko kwa ajili mzigo ni mkubwa, hawezi hata kuchukua bajaji. Na uwezo hawana. Huyo mwingine hakuja kwa sababu huyu hapa ndio ambaye kakelekwa zaidi. Huyu hapa ndio anapambana peke yake, hana baba hana mama. Ndio. Aha. Ndio. Ngoja niongee kama atakubali. Aya. Mama, sikiza kuambie. Mzimu umekubali, lakini kwa masharti. Sharti yake ni kwamba ukitaka mdogo wako apone, lazima uolewe na mganga.
Natamani moyo useme kitu, kitu cha kweli kutoka ndani mwitu, kile kinachochoma kama moto wa dhati, hisia zangu ni wewe tu kipenzi changu.
Nimekukuta, nimekuona, nimekuona, nimekuona. Nimefurahi sana, nataka nikuoe.
Naona leo umekuja na igizo jipya kabisa.
Nataka nikuoe, umenikubalia. Rafiki yangu kaniambia baba yake anaoa kesho kutwa, niende nikale ubwabwa. Nikamwambia kwamba na mimi nampenda.
Kwa hiyo alivyokuambia ukamwambiaje?
Nikamwambia nitakwenda kumuoa alonitekenya. Sasa wewe umenitekenya, naona unanipenda na mimi nakupenda. Nataka nikuoe.
Hebu hivi hizi drama zitaisha lini? Eh? Mimi na wewe tunapendana tangu kitambo jamani.
Umenikubalia, naomba nikubalie basi. Naomba nikubalie nikuoe mwanangu apate mama.
Mimi nimekukubali bwana.
Ah, basi nafurahi. Mwanangu atapata mama. Mwanangu atapata mama. Umenikubalia nikuoe.
Halo?
Umenikubalia nikubalie nikuoe wewe, umenikubalia.
Wewe ni nani?
Sauna, mimi ni nani tena? Jamani, mimi si Msiziro.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona live akiwa hai tena akiendelea na shughuli
Inawezekana vipi nyie kuwa mapacha? Ina maana kipindi chote hicho umeishi kwa kunizunguka na kunidanganya. Umeishi na mimi kisinema, si ndio? Kwa nini mama kufanya hivyo? Mbona hii ni picha yangu? Lakini ya mavazi sijawahi kuwa nayo. Nini kinachoendelea hapa?
Huyo ni mke wangu, lakini kwa sasa amefariki.
Mke wako kivipi? Na hii ni sura yangu.
Ndiyo, hata mimi nilivyokuona mara ya kwanza nilishangaa sana, lakini nilikuja kushangaa tena kumuona mtu ninayefanana naye, na mimi ndiye niliyemteka. Lakini baada ya kugundua kwamba akili zake haziko sawa, nilimwachia huru. Kwa hiyo nakupenda. Kwa kuwa ulishajua lengo langu ni kuwa na wewe, naomba nikuoe.
Moyo wangu niliukabidhi kwako kwa jina la Hasani, ambaye ni yule kichaa ambao unasema wewe. Ndiye niliyemkabidhi moyo wangu. Kwa kuwa nimefahamu mimi sio wa kwako tena, mimi ni wa yule ndiye ninayemtaka.
Hapana Sauna, usiseme hivyo. Wewe ni wa kwangu Sauna, usiseme hivyo.
Na namba yangu kuanzia leo futa. Mimi kwako kipindi chote hicho nilikuwa naongea na wewe kwa ajili ya Hasani, na kama sio yeye, uhusiano wetu unaishia hapa.
Sauna, unakaribisha hatari Sauna. Sauna, unafanya makosa kunikataa. Sauna, unakaribisha hatari nakwambia.
Tuone hiyo hatari. Nilikotoka kulikuwa kuna hatari zaidi ya danger na nilishinda.
Kwa mimi siogopi.
Sauna. Sauna. Sauna njoo. Sauna njoo.
Mzimu umekubali, lakini kwa masharti. Sharti yake ni kwamba ukitaka mdogo wako apone, lazima uolewe na mganga.
Hapana mganga, siko hapa kwa ajili ya kuolewa. Niko hapa kwa ajili ya matatizo ya mdogo wangu. Tafadhali mganga.
Nishakwambia sio mimi mama, kwa sababu haya maneno anayoongea huu jamaa hapa usikii wewe, nasikia mimi tu.
Babu, mimi na mtu wangu. Tafadhali, naomba usinifanyie haya yote. Babu, naomba ongea tena na mzimu uweze kumsaidia mdogo wangu, lakini sio mimi. Siko tayari kuolewa babu.
Kama hutaki kuolewa, mdogo wako ataendelea kuwa na mzigo wake. Na siku zinavyokwenda mzigo utazidi kuwa mkubwa, makalio yatazidi kuwa makubwa. Siku ya siku atatoka na maziwa. Akishatoka na maziwa atakutoka na uke.
Potelea mbali babu. Wewe si unataka iwe hivi? Sawa, mimi nimekubali. Mwache aendelee kuwa na huo mzigo. Mwache aendelee kuwa na chochote. Lakini babu, siko hapa kwa ajili ya kuolewa na babu kama wewe.
Hussein, kweli wewe ndio kunizalilisha namna ile kweli, kutembea na marafiki zangu kweli Hussein?
Kwa wewe hii umeona aibu kwangu. Ila wewe ile siku zile hakukuwa na aibu. Tena wewe ulidiriki kabisa kuniambia tuliachana na ukajigamba. Kwa hiyo kuliona aibu. Kwa mimi nikakwambia kwamba tutakomeshana. Kama mbwai ni mbwai. Kwa tulia.
Ila Hussein, si unajua mimi nakupenda ujue. Mimi nakupenda, tuachane na haya mambo, nisamehe. Kweli vile. Ila sio kwa kutembea na marafiki zangu lakini.
Unataka nitembee nani? Na mama yako, na bibi yako, na dada yako. Eh? Wewe tulia tu. Na hapa nakwambia bado Linda. Nitatembea na marafiki zako wote. Kama wewe unayaweza, bado unaliweza, na wewe kachukua marafiki zangu ukatembee nao. Sio, umenielewa? Yaani ndio ulivuruga kichwa changu. Mimi nilishaacha muda. Lakini kama kutongoza kama malaya kila mtu anaujua. Sio, umenielewa Linda?
Hivi Hussein unaongea hivyo unajua mimi unaniumiza kiasi gani lakini?
Wewe unajua mimi unaniumiza kiasi gani? Sikiza nakwambia. Mimi ndo tayari gari nilishafanyaje? Lishawaka. Kama unaweza nenda katembea na marafiki zangu. Wembe ni ule ule. Nimeenda kwa mamu, nitakuja kwa kipenzi cha mwenzio, nitakwenda kwa rafiki mwenzako mwingine, mwingine na mwingine na mwingine. Kama unayaweza twende bato. Habari ndio hiyo. Mimi naitwa Dr. Love Khan King Chocolate for Lady. Umeanzisha. Tulia tuli. Achana na mimi. Tena usinipigie simu kabisa. Nipotezee.
Si utakuwa unanikomoa sasa.
Hicho ndio kilichonitokea. Kwa hiyo natakiwa upambane na hali yako. Siko tayari kuolewa na mganga kwa sababu ya uzembe wako.
Wewe mganga mimi aleta mizarau, si ndio? Yaani kashamtoa kishundo ataka nitoe na matiti, maziwa, mimi na demu, si ndio? Sasa sikia dadangu, wewe tulia tuli. Tulia tuli yani. Ngoja wanangu warudi hapa. Oh, wanangu wakirudi na kukusanya wanangu wote tuende zao kule. Tukishafika kule utakachomfanyia ule mzee, atajua utakuzaliwa. Ule nitamcharanga charanga, nitamchinja chinja ule atajua utakuzaliwa. Oya. Mbona tamiza wao, wewe ndio toaje maziwa?
Yaani wewe ningekuona mtu wa busara, ungetoka hapa ukaenda kwa yule mzee ukampigia magoti ukamwomba msamaha, angalau akakutolea akakuondoa katika hali hii, lakini bado unakuwa mkaidi kweli.
Mimi nimpigia magoti yule mzee. Yaani wewe mwenyewe umeenda pale. Umeomba, umeomba, umenengeneka, umenengeneka, akashindwa kukusaidia. Wewe si demu, mimi wa kiume atanisaidiaje? Sasa sikia, sikakuleta befu. Yaani na wewe mwenyewe umekataa kuolewa kisa mimi mdogo wako kupona. Wewe si umekataa kuolewa kwa sababu yangu si eti mimi sipone. Tulia, shega. Fresh yule, yule. Oya, atakitoa mwenyewe hiki.
Wewe ni sikio la kufa mdogo wangu. Huelewi chochote. Nimeshashukuru Mungu.
Yaani bora hata akutoe maziwa na uko chini akubadilishe, uwe mwanamke kama mimi ili uweze kuolewa na kutulia.
Ah, oa sister, hizo dharau hizo. Hizo dharau, mimi naolewaje? Mimi mtoto wa kiume naolewaje? Hizo dharau. Oa kama kikao kimekushinda unaondoka zako ujue. Kama kikao cha kushinda nenda zako. Eh? Naolewaje? Hebu sepa bwana. Ondoka bwana. Sina kwambia uondoke. Watamiza dharau, mimi naolewa mtoto wa kiume naolewaje?
Mama, mama.
Kuna nini?
Mama, mama, babangu, mama.
Amefanya nini? Eh? Ana nini babako?
Unasema kuja kumteka babangu. Tena mbaya zaidi ameficha sura zote za kumjua hata mmoja mama.
Hujamfahamu hata mmoja?
Mama, babangu, mama.
Nyamaza basi sawa. Halo? Salama, habari yako? Kumbe ni wewe. Uko wapi?
Ndio, ni mimi, niko nyumbani. Sasa kama unampenda zaidi huyu
Nakuja huko huko.
Nadhani sasa umeelewa kwamba mimi nikiamua jambo langu hakuna mtu yoyote yule anaweza kunizuia. Na naamini sasa umenielewa vizuri sasa kwamba mimi ni mtu wa namna gani.
Nisikilize Rehema. Nisubirie hapa hapa. Sawa? Naenda kumtafuta baba yako na nitakuja naye. Tulia, usimwambie mtu yoyote. Wala usitoe taarifa polisi, sawa? Nakuahidi.
Kwani watu wamefanya hivi babangu jamani, kwa nini? Kwa nini akawa lakini na maisha yangu, lakini bado anamchukua. Nataka nini?
Kiukweli mapigo ya moyo wangu yamegoma kudunda kwa kawaida tangu siku nilipokuona. Tafadhali onesha huruma yako uniokoe, na kama utanikubali basi nitakuwa ni mtu mwenye huruma kwako. Matatizo yako nitashiriki katika 80%. Namaanisha kwamba kwenye nyakati za shida nitapambana na wewe. Lakini cha tatu, nitafanya macho yako yatoe machozi ya furaha na sio yenye maumivu. Kiukweli, nipe nafasi, nipe nafasi Sabrina, ili uwe malikia wangu.
Dr. Love, kwani una maneno? Kwa hiyo unasema umenipenda au umenitamani na hauna mwanamke? Maana mimi nina wivu, nisije nikakufumania ukaacha nikamtia mtoto watu bisu la roho bure, nikapata kesi. Kwa hiyo nakuuliza mara ya mwisho, una mwanamke huna?
Kiukweli nazungumza ukweli wangu kutoka ndani ya moyo. Ulete msahafu, ulete Biblia, niape viapo vyote, mimi nitakuwa niko tayari. Hii ardhi tuliyokanyaga hapa na hili eneo, sijui zindiko lake liko vipi. Mimi sina mwanamke.
Haya, na umesema utasimamia matatizo yangu 80%. Je, utaweza?
Kwa nini nisiweze? Na wakati sisi wanaume ndo majukumu yetu haya.
Si unaniona hivi nilivyo? Mimi mtoto wa kike ujue.
Unajua, sikiza nikwambie Sabrina. Unajua siku zote kwamba wahenga wanasema asiyejua kurahi si mlezi wa penzi. Mimi najua kurahi bwana. Najua kurahi kwa maneno mazuri, lakini pia najua kurahi kwa vitendo, na ndio maana nikasema hivi, shida zako nitashiriki kwa 80%. Nilikuwa lengo langu ni hili kwamba Fichi shida vidogo vidogo tuwe tunasaidiana, sio kwako tu, ina maana hata kwangu pia, si unanielewa? Kwa kuhusu hilo, ondoa hofu, umenielewa?
Basi sawa, ngoja tuone, hamna shida.
Kwa umenikubali?
Mimi nimekukubali kwa moyo mmoja.
Really?
Yeah.
Asante mama.
Yuko wapi? Yuko wapi na kuuliza? Hivi kwa nini unaweza kufanya yote haya kwa mtu ambaye hana hatia?
Hana hatia? Hana hatia kwako wewe, kwangu mimi ana hatia. Kwa sababu wewe unampenda sana yeye. Na kwa kuwa tunafanana, anatakiwa kufa. Kwa sababu akifa atakuwa hana kufanana naye tena, nitabaki mimi peke yangu, ndio utanipenda wewe.
Yaani kweli wewe ni chizi. Yaani tena ni tahira. Yaani chizi chizi, yaani wagonjwa wako uraiani, wazima wako Mirembe. Yaani ni bora uchakaze nguo, utapata msaada wa majirani atakutupia hata sembere. Lakini umechakaza akili, umechakaza ubongo. Hivi kweli unaweza kumuua mtu kwa sababu ya kupenda?
Ndiyo, mimi ni kichaa. Nitamuua kwa sababu hata mke wangu nilimuua. Unajua kwa nini nilimuua mke wangu? Ina maana kuna mwanaume humu ndani. Hii suruali ni ya nani? Hii ni ya mke wangu, sawa, lakini hii suruali ni ya nani?
Sio siri shemeji. Kila ninapokuona huwa naishiwa pawa.
Kweli. Ndio maana mimi mara kwa mara nalihitaji penzi lako, kwa sababu linanipa uimara niendelee kwa kupiga mashuti.
Na wewe mashuti ndio unanichanganya. Naelewa. Unanichanganya ujue. Ulikuwa wapi wakati nateseka?
Haupati tena tabu kwa sababu niko karibu yako. Mara kwa mara niko kwenye chumba chako. Jiachie. Shemeji unatisha.
Ah, we. Usinite mimi shemeji bwana. Nitihani. Sweetheart. Lazizi, nyongo mkali laini. Nitakuelewa.
Basi nitakuitia nyongo mkali laini.
Alafu chingine, hizo mbinu zako za kivita wafundishe na wengine bwana.
Kwa nini unafanya yote hayo mke wangu? Nini nifanye? Maana nyote ninaowapenda mnanizunguka. Umeamua kuacha kitanda chako ndani na kuja kulala hapa sebleni kweli? Na kibaya zaidi, umebeba mimba ya ndugu yangu. Siwezi kulivumilia hili.
Wewe sio mwanamke, ni nyoka. Wacha sasa nikuadhibu. Jifunike, jifunike.
Kumbe kwa karibu yangu mume wangu.
Niko karibu yako. Na kwa nini umelala hapo, umeacha kitanda chako ndani na kuja kulala hapa ukumbini?
Asante kwanza kwa kunijali mume wangu. Ndio maana nakupenda. Na mimi nitakupenda na nitaendelea kukupenda dumu daima. Yaani nilikuwa najisikia joto. Nikasema nijipumzishe kidogo hapa. Nikajikuta nimepitiwa.
Aha. Basi nyanyuka tuende zetu ndani mke wangu.
Sawa.
Mara nyingi sana bwana, mimi hizi soda nyeusi nazipenda sana kwa sababu mimi ni Simba. Sisi watu wa Simba bwana hatutaki kunywa hivi vitu vya Yanga Yanga sijui nini.
Watoto wa Jangwani.
Ila ndugu yangu Robi, mimi bwana nitoe shukrani zangu sana za dhati kwako. Na pia nitoe sana pongezi kwa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa niko nje kwenye biashara zangu, nimekuacha na shemeji yako, hakika ulikuwa na mkarimu sana. Na mpaka siku nilivyokuja hapa basi mpaka kasahau jina kaniita Robi. Nimefurahi sana. Hongera sana ndugu yangu.
Hamna, kawaida tu. Kwa mara moja moja nakuja tu namsalimia nini. Alafu naondoka.
Lakini mume wangu, ni maneno gani ya kuongea mbele ya shemu? Maneno yana ukakasi kabisa hayo.
Jamani, sina msifu. Namsifu ndugu yangu au bwana nimekosea bwana Robi?
Hamna kaka. Kweli hamna.
Si nimekusifu bwana?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa bwana.
Lakini mume wangu, wewe umeniambia tujiandae tunatoka. Mimi nimejiandaa. Naona mwenzangu wewe bado. Kama Nairobi kashafika. Lakini sikuoni wewe mwenzangu kama una hata mpango wa kwenda kubadilisha.
Okay. Basi haina shida. Nisubiri basi nijiandae ili tutoke, sawa? Nisubiri mara moja. Chukua nguo chumba hiki hapa.
Vipi?
Safi.
Robi, mimi nina mimba.
Una mimba Shunim?
Ndio.
Lazima atataka kujua yule mzee hiyo mimba ni ya nani.
Atataka kujua ndio, kwa sababu ana mwaka mzima hayuko hapa nchini. Alafu leo anikute nina mimba. Wewe unafikiri mimi nitamwambia nini? Mume wangu, nisikilize kwanza nikuambie.
Usiongee chochote. Nilianza kujua tangu siku naingia hapa. Sitaki unijibu chochote. Nitafumba macho kwa kuwa nakupenda. Nitakusamehe wewe na mdogo wangu, ila nataka hiyo mimba uitoe. Kisha ukate mahusiano wewe na mdogo wangu. Na dawa za kutoa mimba ninazo. Jifikirie, kisha utanipa jibu.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona Live akiwa hai tena, akiendelea na shughuli zake za kimaisha. Hii ni ndoto, lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe. Je, amerudi? Je, acha nichunguze, Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona live akiwa hai tena, akiendelea na shughuli zake za kimaisha. Au hii ni ndoto? Lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe. Je, amerudije? Acha nichunguze, nitajua.